What's good? This is Platinum, and I got my collection from Mopao, the king, the godfather of this music, and I love the outfit. Look at how I look, dripping. Go get yours right now and support the godfather, support the king. Koffi Olomide collection. Holla at your boy.
We love Diamond. Diamond the king of Tanzania.
Mopao Boss ya Mboka outfits collection.
Thank you.
Welcome to Special for You TV. Wameingia cha kike ewa cha kike bana. Baadhi ya maneno ambayo Koffi ameyazungumza katika wimbo wa Diamond Platnumz ni pamoja ewa na lakini mengine Lukamba na Don Mendez, kawatajataja majina watu. Anyway, langu jukumu si kuzungumzia kuhusiana na ngoma ya Diamond Platnumz, lakini kuzungumzia kile kilichoonekana ndani ya ngoma ya Diamond Platnumz ambayo imevunja rekodi na kuweka rekodi yake yenyewe tu, ambapo Diamond Platnumz anaonekana kuwa juu. So nachozungumzia ni mavazi ambayo yapo katika video ile ya Wa ambapo Diamond Platnumz ameyavaa, lakini Koffi Olomide, hasa hasa Koffi Olomide ndicho ninachotaka kukizungumzia kitu hicho hapo bana. Mavazi ya Koffi Olomide yanaonekana kuwashangaza watu wengi sana baada ya kuonekana anavaa vitu ambavyo ni vya kipekee sana, ambavyo hata wewe ukipewa kuvivaa bwana sijui hata upewe shilingi ngapi unaweza kuvaa, ingawa wapo wanaweza kuvaa wakipewa pesa, lakini kikawaida maisha halisia ya kawaida sidhani kama mtu anaweza kuvaa. Ukiangalia magauni gauni haya ambayo Koffi Olomide anayavaa kwenye video hii ama ameyavaa, na si video hii hapa peke yake, but Koffi Olomide ameonekana mavazi yake yanakuwa ni ya kipekee na ya kiutofauti sana. Hata ukiangalia picha hii hapa ambayo nimecombine baadhi ya mavazi yake ama picha tofauti tofauti ambazo ameweza kupiga akiwa amevaa mavazi ambayo ni ya kustaajabisha sana. Koffi Olomide mkongwe kutoka Kinshasa, Congo, ambaye anaishi Paris, yani Paris kwa wale wamezoea kusema Paris, lakini kiukweli inatamkwa Paris, yani ukisoma vizuri sana Kifrench inatamkwa hivyo. So Koffi Olomide yeye anaonekana kuwa mkali na ana pesa, si kwamba hana pesa, pesa nazo nyingi sana za kutosha za kuweza kununua chochote anachokitaka, lakini unajiuliza swali, kwa nini anakuwa anaamua kuvaa mavazi haya hapa? So vazi lingine ambalo limeshangaza na kushtusha wengi ni katika vazi hili hapa ambalo anaonyesha kitofu katika wimbo wa Diamond Platnumz bana. Yani hapa tumezoea kuona master show wa kike, yani amini madancers, video vixens ambao wanakuwa wanavaa vazi kama hilo hapo, wakionyesha kitofu, kuonyesha kuvutia, kutaka kuvutia. Je, Koffi Olomide kwa nini alikuwa amevaa vazi hilo hapo kuonyesha kitofu maeneo hayo hapo, sehemu ambazo kwa mwanaume of course mwanaume anaweza kavua shati sehemu yoyote na akabaki kidali wazi, lakini kuonyesha sehemu ya kitovu kivazi kama hicho hapo kimewashangaza watu wengi bwana. Nami nikasema watu wengi wameona lakini hawajazungumzia, ingawa kuna watu wamecheka, wamefurahi, wamepaona hapo, yes panafurahisha, lakini pia Koffi Olomide ni mzee asiyezeeka, yani ni mzee asiyezeeka kwa sababu tunachomaanisha hapa ni kwamba ana umri mkubwa, lakini vitendo vyake anavyovifanya kiukweli huwezi kusema ni mzee, unaweza kusema ni kijana kwa sababu ana dance vizuri, anafanya mambo yake vizuri. So ni hivyo nikasema Special for You TV is Jack Special kutokea hapa hapa Home of Trends. Tunasema be social, be simple, be simple, be social. Hiyo ndo kauli mbiu yetu, tukasema hivyo ili tuweze kukuletea wewe. Lazima uwe social, lazima uwe simple, lazima uwe simple, lazima uwe social ili uweze kuendana na jamii inayokuzunguka. Usijifanye hardcore sana na usijifanye msofti sana, mwisho wa siku kuna baadhi ya vitu vikakutoka, au sio? Wanakwambia don't be so sweet that people can eat you and don't be so bitter that people can spit you out. Hiyo ni Special for You TV. Mtu wangu nasema asante sana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Comment yako muhimu sana hapo chini. Wewe unadhani kwa nini Koffi Olomide ameamua kuwa katika video zake ama video anazoshirikishwa kama hii anavaa mavazi kama hayo hapo, kuna nini? Ama ndivyo mavazi ya Wakongo na watu wa Paris wanavaa hivyo? Sina mengi, na kuomba usisahau kusubscribe.